Gari aina ya FAW yenye namba za usajili T 484 DPX mali ya kampuni ya Camel Oil lililokuwa limebeba shehena ya gesi kutoka jijini Dar es Salaam iliyokuwa ikisafirishwa kwenda nchini Rwanda limepinduka karibu na kituo cha forodha cha Rusumo kilichopo katika tarafa ya Nyamiaga wilayani Ngara mkoani Kagera na kuzua taharuki kwa wananchi waliokuwa karibu na eneo la ajali hiyo. Kutoka Kagera, Audax Mutiganzi na taarifa zaidi.
Waliingiwa na taharuki baada ya gesi iliyokuwa imebebwa kwenye gari hilo kuanza kuvuja kutoka kwenye tenki yenye namba za usajili T 190 CGA kabla ya kuzibwa. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera, Kamishna msaidizi Revocatus Malima amesema katika ajali hiyo watu wawili wamepoteza maisha ambao amewataja kuwa ni pamoja na dereva wa gari hilo aliyejulikana kwa jina la Evans John na Thomas Valeria ambaye ni raia wa nchi ya Rwanda aliyekuwa amepakiwa kwenye baiskeli ni Emmanuel Semgumya aliyepata majeruhi.
Ilipotokea ajali hiyo, kuna watu pamoja kwamba walijitokeza na walijaribu kusaidia, jaribu hata kuokoa watu na nini, lakini baada ya ajali hiyo tuliwahi eneo hilo, polisi waliokuwa kituo cha Kasuro pamoja na kule chini Rusumo tuliwahi, lakini watu kama kawaida walikuwa tayari wameshaanza dalili za kukimbia kuelekea eneo hilo, lakini bahati nzuri kwamba tulifanikiwa kuwazuia.
Kwa upande wake, kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokoaji katika mkoa wa Kagera, Inspekta Hamisi Shabani akizungumza amesema maafisa wa kikosi hicho kwa kushirikiana na maafisa wa jeshi la polisi na maafisa wa kikosi cha uokoaji cha nchi ya Rwanda kwa kilifanya kazi kubwa kuwatawanya wananchi wasifike katika eneo hilo kwa lengo la kuokoa maisha yao endapo gesi hiyo ingelipuka.
Hali gesi ilivuja, hatua za haraka ambayo tumezichukua ni kufunga ile barabara ili kusitokee magari mengine yakapita yakasababisha mlipuko. Tukachepusha magari yapita maeneo mengine ili gesi iendelee kuvuja mpaka itakapokwisha. Lakini tulipata wataalamu wa gesi walitushauri, kwa sababu wakati tunatathmini kuhusiana na ile gesi ilikuwa imeshavuja asilimia karibia 4.
Nikiripoti kutoka katika maeneo kituo cha polisi cha mji wa Bukoba kilichopo katika manispaa ya Bukoba iliyoko mkoani Kagera. Mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.